للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Biidhnillahi taala, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, ni kipindi ambacho inakupa tafsiri ya Qur'ani katika lugha nyepesi na mashehe wabobezi.
Naam, na leo biidhnillahi taala tutaanza na aya ya 21 iliyo katika suratu Al-A'raf, na kabla ya kuingia kudadavua na kufafanua aya hizo, basi tusikilize kisomo kidogo cha aya hizi.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ahlan wa sahlan. Baada ya kisomo hicho, leo biidhnillahi taala kama tulivyosema, tunaanza na aya ya 21 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada billahi minash shaitani rajim wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Huu ni mtiririko wa maelezo na kisa cha baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakiwa na Iblis. Waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Hapa maana ya waqasama, wanasema tafsiri yake ni msisitizo wa viapo. Yani Iblis aliapa viapo vya hali ya juu ili aweze kuaminiwa na Adam na Hawa na kujionyesha kwamba yeye ni mtu mwema kwao na ni mtu mwenye kuatilia umuhimu. Neno nasihin ni mtu ambaye anaonyesha ukaribu, kuwapa nasaha, kuwapa mawaidha, kuwapa maonyo, kuwaonyesha mambo ya kheri. Kwa hiyo akawa ametumia viapo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema fadallahuma bighurur, fadallahuma bighurur, akaweza kuwavuta na kuwaghuri. Fadallahuma bighurur falamma dhaqa ashajarata badat lahuma sawatuhum, pale tu walipoonja ule mti ambao uliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo badat lahuma sawatuhuma, kadhihiri utupu wao. Watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakawa ni wenye kuokota yale majani ya peponi ya miti mbalimbali, wakawa wanajihifadhi kusitiri utupu wao. Wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara, Mola wao mlezi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala akawaita akawaambia, sija hivi sikuwakatazeni nyinyi mti ule? Wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, na nikawaambia kwamba hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi.
Qala, wakasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirin. Wakasema e Mola wetu, hakika sisi tumezidhulumu nafsi zetu kwa kuasi amri yako. Wa in lam taghfir lana, kama haukutusamee makosa yetu, watarhamna, na ukutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, hakika tutakuwa ni wenye kupata hasara. Naamini kwamba baada ya kupita mapito haya katika hizi aya, nafikiri sasa umefikia wakati wa kuzidadavua na kuangalia nini ambacho kipo katika aya hizi.
Naam. Mtiririko wa aya hizi kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza hapa ndani. Moja ni kwamba siku zote mwenye nia mbaya au mpotoshaji kwanza ni mtu anayejua jambo hakika kwamba nikifanya hivi kitatokea hivi, lakini pia anakuja kwa sura ya kujifanya ni mtoa nasaha mzuri kwako, ili akutoe katika lile jambo ambalo wewe unatarajia kuwa liwe zuri kwako. Na shetani alipomwona Adam kaingia mle ndani peponi na akawa anapata raha, akaona huyu kutokana na raha alizokuwa nazo, naamini hayuko tayari kutoka mle ndani. Sasa nitamtoaje? Lazima nimtafutie kitu cha kumfanya apate sababu ya kwamba ataishi milele. Ndio maana akaenda akamwambia, bana, bila shaka kwamba aliwapambia yale maneno ila minan nasihin, kwamba mnaona bwana, wallahi nimefanikiwa ndugu zangu bwana, mimi nilifanya kheri lakini sikufanikiwa, nimefanikiwa, lakini nawapendeleeni kheri, mkae milele, kuleni huu mti, matunda haya kuleni, na mkila itakuwa ni sababu nyinyi kukaa milele humo peponi. Ndio maana katika sehemu nyingine anaambia, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, je, nikwambie mti utakaokufanya ukae milele na ufalme usiokwisha? Ni huu mti ukula. Na bila shaka kutokana na mtiririko hizi aya zinaashiria kama Adamu alikuwa mzito, ndio maana kabidi aape. Na maana Adam anasema hapana, sisi tumekatazwa na Allah, sema waqasam wallahi nakuapia, ili kumpa usisitizo kwamba hakuna wasiwasi, hakuna shaka. Adam pamoja na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala akatumbukia kwenye mtego ule, akawa yule bwana akafanikiwa lengo lake. Kwa hiyo ndio maana nasema watu wabaya siku zote huwa wakaja na sura ya nasaha. Ndio maana hata kiacha kisa hiki, angalia kisa cha wale ndugu wa Yusuf walipokuwa na lengo la kwenda kumwangamiza Yusuf, walikuja kwa lugha ya nasaha kuambia, ya abana malaka la tamanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun, mbona utuamini sisi tunamtakia mema, tunamtakia mazuri kijana wako, kwa sababu anajua kwa sababu baba yao anampenda na ndio roho yake.
Inna lahu lanasihun.
Kwa hiyo wao waje katika lugha ya nasaha, lakini baada ya kufanikiwa, je, walichokifanya? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Allah anatupa mafunzo wanadamu, tusighurike na nasaha za watu wabaya watatumbukiza. Na sasa hivi kama tunavyoona, baadhi ya nchi zinapata mitihani mizito kwa kutokana na watu ambao wanakuja kwa lugha ya kutoa nasaha, lakini kumbe lengo lao ni kuharibu.
Mashaallah, jazakallahu khair. Hapa mimi napenda niguse maeneo mawili makubwa. Eneo la mwanzo, eneo la kiapo ambalo limekuja kutilia mkazo katika nasaha kama alivyokuwa alivyozungumza, inni lakum la minan nasihin. Lakini eneo la pili, kuna nasaha za kilio, yani mtu unamuona kama vile anakuonea huruma, alafu mpaka unaona kwamba vile anavyozungumza ana hisia za kweli. Eneo la mwanzo, eneo la kiapo, zimekuja hadithi mbalimbali kwamba atakayeapiwa katika jina la Allah falyarda, na asiyoridhika
Walaysa min Allah. Walaysa min Allah.
sio katika mimi. Kwa hiyo wanawachuoni walipozungumzia masala ya kiapo, mtu ambaye amekuja akakutajia jina la Allah, kamtanguliza ambaye ni mkubwa, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa wewe uridhike. Sasa hii ikawa ni sababu kuweza kumtoa Nabiullah Adam katika janna. Je, katika zama zetu yoyote anayeapa kimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, uridhike? Asema hivi, kama itakuwa ni mtu ambaye unaona kwamba ni ana kathratul halifi, anatumia kiapo mara nyingi sana, lakini na kwa si mkweli, inakuwa hauingii katika vitisho hivi vimekuja katika hadithi, na unaweza ukaacha kusikiliza kiapo chake kwa sababu huyo aliambiwa kwamba akitaja jina la Allah kwenye kiapo alafu hujaridhika, sio kila mtu. Na hoja kubwa wanaizungumzia kwamba Adam alitolewa kwenye pepo kwa sababu ya kiapo cha uongo.
Sababu ya kiapo cha uongo.
Lakini katika mfano mwingine pia kuna mtu mwingine anakuja katika lugha ya kutoa nasaha, unamuona ule lugha ya mwili kama ana huruma. Kama ukiwaangalia ambao Sheikh ametafadhali kwa muda mfupi kuzungumzia watoto wa Yaqub, walikuja wakati wa usiku, yabkun, wanalia, na wote ile usiku ni kuficha ule uovu wao, lakini wanalia. Kwa leo wakati mwingine kuna mtu analia, unaona kama ni mkweli, lakini kumbe amefanya lile jambo la khiana kabisa. Kwa leo ndani ya hizi aya kuna mafunzo makubwa sana, hasa katika huyu kiumbe. Huyu kiumbe mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba hata mtoto kumbe kulia ile akizaliwa tu huwa anamfinya kuonesha uadui mapema mwanzo kabisa.
Namfinya.
Pamoja katika masala ya kisayansi sijui na kidaktari kwamba mtoto kwamba hajalia basi ana shida. Yaani tumechukua kama ni tabia. Kumbe sio shida, ni kiumbe ndio anakuja kufanya uadui ule mpaka apigwe vikofi alie. Inawezekana yule kiumbe siku hiyo alichelewa kidogo.
Na hiyo ihati zao kwamba nakufanyia upige.
Yaani amekufanya umpige.
Yeye kufanya uchocheo upige.
Je, katika jambo jingine la pili ambalo tuliliacha kwenye kipindi kilichopita, Adam alipokula ule mti au lile tunda, akavuliwa au ikadhihiri tupu zake. Je, ni nguo zote kama tunavyoona katika baadhi ya nyumba za Waislamu katika zama zetu? Maana zama zetu sasa hivi tena kipindi cha afadhali, ulimwengu wa picha zimekuwa nyingi, huwezi, lakini zamani ulikuwa ukiingia nyumba ya Muislamu unakuta Adam na Hawa ana kijijani na Buraq, utakuta ana kijijani kajifunika.
Buraq.
Hii mimi sitaki nilijibu mimi, lakini pamoja nimelifungua kwa sababu ni swala ambalo ni zito sana, nafsi yangu inakataa kabisa. Na baadhi ya ulama wanasema kwamba hii ni utupu kutajwa hapa, sio utupu mughalladha, ile tupu kubwa ambayo ni maarufu. Kuna utupu ambao mukhaffafa na mughalladha. Unajua taarifa za wanazuoni kila mmoja na istilahati yake, ile misamiati wanachuoni kwamba huu ni utupu mughalladha, huu ni mkubwa, huu ni mdogo. Nasema kuna baadhi ya watu wenye heshima zao, ukimvua kilemba tu, au baadhi ya wanawake ushungi kuanguka tu. Unaona? Sasa je, hii kwamba ilikuwa ni vile kwamba alikuwa hana nguo kabisa kama alivyozaliwa? Naam Sheikh.
Labda mimi Allahu aalam wal ilmu inda Allah. Kutokana na hapa mbele kusema
Tofika.
falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, kwamba haya majani waliochukua kwa ajili ya nini?
Ni
Ya kujibandika, kujifunika. Ina maana badat lahuma sawatuhuma, tupu zilizoathirikia. Wallahu alam, inaonyesha kwamba kwa sababu wao ni wawili tu ndani, wao walikuwa wawili mle ndani, hakuna aliyewaona, wako wawili wao.
dhahiri ya nas.
Na ndio maana baada ya kudhira haraka haraka kwa nini kujistiri, maana mle kulikuwa na nguo special, wallahu alam, kana na nguo ziko staki special za kiheshima.
Mtu atakajifunika Sheikh, lakini kwenye kichwa chake pia ni kuchukua majani akajifunika kwenye kichwa itakuwa
Sawa,
Lakini tawili hii ambayo shekhe unataka kuieleza, unajua takriban usulubu wa Qur'an, lugha ya Qur'an ikija kueleza matukio mbalimbali, basi ile ambayo inadhihiri na ni kitu ambacho cha kawaida katika jamii ndio maana yake.
Sawat.
Ina maana kwamba Adam na Hawa walijikuta wapo katika hali ambayo
Kama alivyozaliwa.
hatuwezi kusema kama waliozaliwa moja kwa moja.
Lakini walikuwa uchi.
Hiyo walikuwa uchi, na ndio maana walikuwa wanahangaika kutaka kujihifadhi. Wanahangaika kutaka kujihifadhi. Unajua ingelikuwa katika hali ya kawaida, sisi tunasema Muislamu anapoambiwa kwamba yuko uchi kwa mwanaume ni akiwa anaonekana kuanzia goti lake mpaka kifuani, mpaka kwenye kitovu hapa,
Baina surati wa rukba
Naam.
na mwanamke kwa maana mwili wake takriban wote, mwili wake wote.
wote.
Sasa labda tuseme katika lugha nyingine kwamba shekhe labda asema kilemba au kofia mathalan, rai ambayo umeiona huko, labda tuseme katika lugha nyingine ilionekana paja kwa Adam, labda unaona, yani ilionekana sehemu ya aura, sehemu ya aura, sehemu ya utupu kwa mujibu wa sheria. Ile jambo ambalo wanaliona linaonekana kwamba hili kuonekana ni jambo kidogo limeleta shida. Lakini sasa kitu ambacho mimi nafikiria pia hapa
Shekhe, hapo unajua sawa kama alivyosema ni kile kitu ambacho kina kigegezi, sio kwamba ni tupu kabisa. Sawa.
ya sasa ndio maana
Kwa sababu pia inakwenda huko pia katika tafsiri.
sasa jambo tukija huko Shekhe Kahtani, pia swali lingine la kujiuliza, walikuwa watu wengine wa kuangalia, wa kuwaona? Wao si mume na mke? Kwa nini sasa ikafikia hali kwamba wataki kujistiri kwa haraka hivyo? Sinajua mume na mke wanaonana tu, hakuna shida. Hii nukta pia
Naam.
na
Tuende mapumziko mafupi alafu.
Inachoonekana
Tuende mapumziko mafupi tumwage mtazamaji. Ndugu yangu mtazamaji, wakati ni ukuta, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi. Fabqu maana katika hiwaru nzuri kwamba Adam alivuliwa nguo, ilikuwa ni nguo akawa kama alivyozaliwa au ni nguo katika baadhi ya eneo. Hiwaru nzito sana, inashiriki na mashekhe wakubwa hapa, Sheikh Said pamoja na Sheikh Ali Nasr na mimi hapa ndugu yangu Salim Qahtani.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ndiyo mara ya kwanza unafungulia TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, tukiwa katika aya ya 22 ambayo ndio tunasherehesha hapa kwamba walipokuwa wamekula tunda la ule mti, basi zikadhihiri tupu zao na wakawa wanajifunika na majani ya pepo. Naam. Sheikh alikuwa mzungumzaji, mimi nilikuwa
pointi ambayo Shekhe anataka kuchangia pengine, kwa sababu ikiwa wao walikuwa wawili peke yao na wao ni mke na mume, kwa nini walikuwa wanaanza kuona aibu na kuanza kujifunika?
kile kwa anachokiogopa nini?
Na kipi wanachokiogopa? Hii ndio nukta ambayo labda inaweza ikatufikirisha na ikatupelekea kwenye labda rai ambayo imezungumzwa na baadhi ya wanazuoni kuhusu kwamba pengine sio ule utupu utupu, bali ni ile hali ya kwamba alidhihiri maeneo ambayo haipendezi, pengine, Allahu a'lam.
haipendezi kwa makamu yao ya.
Lakini mimi naona kwa taabiri ya Qur'ani na kusudia utupu, nakusudia utupu,
Ndio maana wakachukua majani wakajibandika, na kwa sababu ilikuwa ni Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hawatafsiri sawa kwa maana ya tupu, wanasema aibu, wasema kadhiri zile aibu zao.
wakabandika nao.
Kwa hiyo aibu na maana ni ile hali ambayo mtu hapendi aonekane katika mazingira hayo.
Hapendi aonekane. Asante.
Kwa hiyo hizo ni pia ni akwali, lakini nafikiri
Rai. Je, ala kuli hali katika yote tunayozungumza, lakini itabaki sasa kwa Muislamu kupachika jile jipicha, kama itakuwa jambo limekuwa kwamba ndio kweli alibaki kama alivyozaliwa, lakini shar'an kama ni huu ni mzazi wako ndio limemtokea ile, alafu uje umbandika baba alipigwa alafu nguo zikaanguka kawa kama hivi, haipendezi. Acha kuzungumzia masala ya picha kufaa na kutokufaa, tuzungumzie ile hali kama ile kuweza kusema Adam alikuwa hivi. Sema Sheikh,
Na pia unajua tunapata nukta nyingine muhimu pia katika hili kwamba shetani jambo la kwanza ambalo aliloweza kulifanya kwa mwanadamu pia ni kumvua nguo, na ndio hali ambayo tunaiona hivi sasa.
kumvua nguo
Kwa kiasi gani amefaulu, kwa kiasi gani amefaulu shetani kumvua nguo binadamu katika sura ambayo si ya kawaida, Sheikh, ambayo haizungumziki hivi sasa.
kumtoa heshima yake
Unapozungumzia watu kuwa wanatembea utupu, huwezi uka yani sura mbaya mbaya ambayo imefikia mujtamaa hivi sasa. Bali utaona mtu amevaa nguo ambayo ni nguo, ukimuuliza umenunua shilingi ngapi nguo, anakuambia nimenunua 100,000, 150,000, lakini pia kaitoboa,
kaipasua,
ina matobo na pengine imetobolewa kiwandani hiyo, kwa sababu mtu anataka iwe ni nguo ambayo inaonyesha utupu wake.
anainua bei ghali,
Tena mwanamke, unaweza ukamwona mwanamke ba jambo hilo sio mwanaume peke yake, pengine wanawake wakawa wanaongoza katika kuonyesha tupu zao, nguo za kuchanika chanika na zimechanika karibu maeneo ambayo yanakaribia kuwa maeneo nyeti.
wanavaa pia hizo nguo za kutobolewa tu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo
zimechanika kiwandani au amezichana wenyewe?
Kuna ambazo wanasema yeye zinakuja special vile, na kwa wale ambao hawana uwezo wa kununua zile wanaweza kuchana chana
Wachana wenyewe. Wallahi katika hichi kisa kuna mafunzo mengi sana hapa, pamoja na yote yaliyojitokeza, lakini tunamwona Adam anarudi kwa Mola wake katika baadhi ya aya, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi, ambayo ndio inakuja hii, inakuja kusherehesha kuweka wazi maneno yake ni haya, qala rabbana dhalamna anfusana, akasema e Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana, kama hutotusamehe sisi, watarhamna lanakunanna minal khasirin.
kalimati fataba
Na hapa inaonyesha sehemu moja kubwa sana ya mwanadamu kumshinda shetani au ibilisi, kwamba sehemu kubwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
shetani
Unapofanya kosa urudi, na hii ndio Mwenyezi Mungu anasema hivi kwamba aliposema kwamba mimi sitoacha kuwapoteza na mimi sitoacha kuwasamehe. Sasa mwanadamu atakuwa anashindwa, anaingia katika nyavu ya shetani anapokuwa harudi, sababu Adam tumeona tayari shapita aliyopita, yashatokea aliyojitokeza, lakini ghafla tu tunaona kwamba anarudi kwa Mola wake, afu anarudi kwenye makamu yake ambayo alikuwa nayo kabla. Qala rabbana dhalamna anfusana. Na inaonekana wala ilmu inda Allah kuingia kwenye atabatul ubudiyya, kusema kwenye kizingiti cha kwamba cha kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu, inapendeza sana uingie kwamba wewe ni dhalim,
uwe
kama vile dhalim kwa lugha ya hiyo, kama vile yani wewe umejidhulumu, sababu Mwenyezi Mungu apokea vitu vyote alafu
kwa lugha ya dhalim. Ndio maana vile vile Sheikh Salim katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar alikuja kumwambia Mtume kwamba nifundishe dua ambayo mimi nitaomba kwayo. Akamwambia sema hivi, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni
nakata
ila
innaka antal ghafuru arrahim. Kwa kuonyesha kwamba kama unavyosema ndio kitu kimoja cha kuonyesha unyonge na udhalili kwa Allah subhanahu wa
Kwa leo katika maombi ambayo aliyozungumza, asante Sheikh, katika maombi makubwa wale unyenyekevu wao mbele ya Mwenyezi Mungu, Rabbana, na hapa inaonekana wal ilmu inda Allah, katika asmaullah, katika majina ambayo Mwenyezi Mungu ni makubwa, mojawapo Rabb, utakuta limeingia kwenye maombi maeneo mengi sana, Rabbana dhalamna anfusana.
dhalamna
Hata ukiangalia katika baadhi ya qasas za mitume, fanada fi dhulumati alla subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
kuntu min adh-dhalimin.
Kwa inaonekana itiraf bidhambi wa dhulm, kwa mimi nifanya makosa na dhulma ni sehemu moja kubwa sana. Mwenyezi Mungu atakufutia makosa mengi au karibu yote.
Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna, hatuna mwingine, lanakunanna minal khasirin. Hii sehemu moja kubwa sana mwanadamu kujitupa, na mwanadamu kila akianguka akiangusha mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi si chochote, mimi si lolote, usiponishika maanake mimi nitapotea. Inaonekana kwamba ni sehemu moja kubwa sana kwa kuweza kumshinda huyu kiumbe. Na nafikiri aya hapa zime kama vile ni makta inajitosheleza, sababu inakuja bado kisa kinaendelea, lakini hii makta hapa imefika inajitosheleza sasa kwa huu ujumbe, kana kwamba hapa ni kituo kimekwenda, ameshafanyiwa yaliyofanyiwa, alafu amerudi kwa Mwenyezi Mungu na Allah akamsamehe. Mashallah.
Na hiyo ni dua karibu ya mitume wote nadhani. Kila mtume ambaye aliingia kwenye kosa alitumia neno hilo hilo,
Allah.
Dhulm
Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li.
Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, aliposema na Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipofanya kosa hilo, akasema Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu.
faghfara lahu.
Nabii Daudi naye vile vile, ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, vile vile naye. Kwa hiyo ni kuonyesha ni jambo kubwa sana la kukiri dhulma, na dhulma ile ya kuidhulumu nafsi yake, kwa sababu ni dhulma kubwa ya kuidhulumu nafsi yako kuipeleka kwenye maangamizo ya moto wa jahannam, iyadhu billahi min dhalik.
Allah akbar.
Lakini pia hapa ni kwamba alikuwa anajutia lile kosa alilofanya, ambao sile mti, yani kitu kidogo tu. Maana mwanadamu ana kawaida moja, kaa katika hii nyumba yote, ila hiki chuma hiki usikishike hiki. Sababu mwingine anamwambia kaa hii nyumba hii kuna chumba hiki usifungue. Utajiuliza maswali, kwa nini? Jumba yote kachua kuna chumba kina nini? Kawaida ya shetani ameishi. Mna nini ndani?
Pana nini hapa?
Atakuwa kile chote moto atakuwa hajaridhika, lakini lazima kile chumba akishe ajue mle ndani.
Hata ende akachungulie.
Lazima kuchungulia. Pekee kinaweza usiingie huko au usichungulie, lazima nichungulie huko ndani.
Chungulie kuna nini?
Kwa hiyo ni kazi ya mwanadamu. Lakini kumbe utosheke na kile ambacho hawakupa, usipende kufuatilia kitu ambacho kinaweza kuwa na madhara, na ndio kama yaliyokuja.
Mimi napenda kunukuu maneno ya Ibn Qayyim, asema hivi, mwanadamu kama utamwambia haya mavi ya mbuzi au usiyachezee, yani yaache hivyo alivyo, basi atayashika yafikiche yana nini. Hajafika yale ni uchafu, lakini ataka kufikisha aangalie kuna nini, mbona mwambie asiyachezee. Na hii kama alivyozungumza Sheikh, ndio hiyo tabia ya mwanadamu kutaka ziada na kila kitu yani.
Ni kweli.
Lakini katika ile jambo la shari, lakini likiwa jambo la kheri, ukimwambia afanye,
Anakuwa mgumu,
anakuwa mgumu kufanya. Lile la shari uko tayari kulifanya, kwamba bwana, chumba hiki imekeka kwa ajili ya kusalia na kufanya ibada, hana shida nacho hiyo, wala hatakifuatilia.
labda ni kwa sababu ya nguvu ya shetani.
Basi inshallah tumwage ndugu yetu mtazamaji biidhnillahi taala, tumwandalie kipindi kingine.
Subhanallah.
Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, tumefikia tamati wa kipindi chetu katika siku yetu ya leo Al-Bayyinaat.
Na inshallah tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa watazamaji wote ambao wametazama kipindi hiki na pia walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kuandaa kipindi hiki, wakiwemo wapiga picha wetu, watu wa production wote kwa ujumla, na wote ambao wamejitolea katika kufanikisha kipindi hiki.
Na inshallah kipindi kitakachofuata tutaondokea katika aya ya 24 katika surati Al-A'raf.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.